Kwamba wale wote ambao wamekwisha nufaika na mkopo huu waende wakalipe fedha hizo, warejeshe. Kuanzia wiki la kesho tunatoa majina yote ya wale wote wamekwisha nufaika na ule mfuko mpaka sasa na hawajalipa.
Hatua hiyo inakuja baada ya serikali kuwataka wanufaika hao kuanza kurejesha fedha hizo kwa hiari kushindikana, ili kuwanufaisha wengine, vinginevyo majina ya wadaiwa hao yataanza kutolewa hadharani juma lijalo.
Wiki la kesho tunatoa majina ya wote ambao wamekwisha nufaika na mikopo ile lakini hawajairejesha, na baada ya hapo tunawapeleka kwenye vyombo vya sheria.
Kwa upande mwingine, ubora wa elimu unaotolewa na vyuo hivyo nao umeonekana kuporomoka na hivyo kuathiri ushindani wa wanafunzi kujiunga na vyuo hivyo. Katibu Mkuu wa wizara hiyo Maimuna Tarishi anaitaka Tume ya Vyuo Vikuu nchini TCU na Baraza la Elimu ya Ufundi NACTE kuzingatia vigezo wakati wa udahili.
Namaanisha kama mwanafunzi anataka kwenda kuingia kwenda kujiunga na chuo kikuu, lazima ahakikishe anazo sifa, sio ana cheti ambacho amechukua cha shangazi yake au cha rafiki yake. Aje na cheti chake ambacho kinaonesha kwamba amesoma mpaka kidato cha sita au amesoma kwenye elimu inayohusikana na kozi anayoenda kusoma, basi aingie ende akasome elimu ya juu.
Nayo Tume ya Vyuo Vikuu nchini TCU inasema inaendelea kushughulikia changamoto za udahili zilizopo.
Ni kweli kuna watu kwa kutumia ujanja ujanja labda walikuwa wanaweza kupenya, labda kwa sababu ya udhaifu wa kiutendaji, lakini ni swala ambalo tunaliangalia ili kuhakikisha kwamba halirudiwi tena.
Serikali imevitaka vyuo hivyo kujikita kufundisha fani za sayansi, uhandisi na elimu ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA, hali inayoitikiwa na vyuo vilivyoshiriki maonyesho hayo.
Ingekuwa vizuri wengi wajaribu kufanya science subjects, ila business pia, kwa sababu mimi niko hiki chuo na nafanya international relations na ninajua mbeleni itanisaidia.
Mtu kama hana sifa za kudahiliwa na atadahiliwa, ikitokea kama imetokea, lazima atasumbua tu, na ni wazi anaweza akafeli asiweze kufikia ile elimu anayofundishwa kukidhi yale mahitaji ya elimu aliyokuwa nayo.
Nayo mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA imeanza kutoa mafunzo kwa wafanyakazi na wanafunzi ya kukabiliana na uhalifu wa kimtandao.
Ya madhara yameanza kuwa mengi na tukaanza kuona kwamba tufanye nini. Kwa hiyo mamlaka ya mawasiliano ilifikiria kitu cha kwanza ni kuelimisha, kuongeza kiwango cha uelewa kwa wale ambao wanashughulikia mifumo ile katika serikali, katika vyuo, katika mabenki na mashirika mengine.
Most of the communication is done through
Mawasiliano yanafanyika zaidi kwa njia ya kielektroniki nchini Tanzania. Changamoto kubwa ni kuhakikisha taarifa zinakuwa salama.
There is secured.
Kutoka jijini Dar es Salaam, Steven Mumbi, East Africa TV.